Mahitaji ya wawekezaji hawa hasa katika watu ambao wanapaswa kuja kusoma hapa, wanafunzi ambao wanasoma hapa katika kozi ya umeme, sisi tunawahitaji sana, kwa sababu kama utakumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwamba nchi nzima tupeleke umeme kwenye vijiji na vitongoji. Kwa hiyo utaona sisi tuna mkandarasi anaitwa Sengerema, ameanza kazi ya kumalizia vijiji 37 lakini kwenda kwenye vitongoji. Ifikapo 2022 vijiji vyote vitakuwa tayari, na 2025 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo vitongoji vyote nchi nzima viwe vimekamilika kupata umeme. Maana yake vijana watakaofundishwa hapa wa kike kwa wa kiume tutawapa nafasi ya kuajiriwa katika kampuni inayopeleka umeme wa REA, kwa sababu hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lazima umeme ufike, bibi zangu, babu zangu, wananchi wote vijijini, bila kujali umejenga nyumba ya tembe, nyumba ya bati, nyumba ya nyasi, lakini umeme utawaka ili unufaike nao kwa mwanga, lakini kwa matumizi mengine ya kuzalisha mali, kwa sababu wako wanaoweza kutumia umeme kwa ajili ya kuchomelea mageti na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tunahitaji mkubwa kwa kozi hizi ambazo zitafundishwa hapa, naamini kwamba watapata ajira kwa wakati, hata kwenye ushonaji. Leo hii naweza kueleza kwamba mimi na jeshi la akiba ambalo wako kwenye mafunzo, tutawashonea combat. Sasa kama tunawashonea combat, kwa nini tuende Mwanza? Kwa nini tuende Dar es Salaam? Hao wanaweza wakatumika, tutawaletea tu sare kwa maana ni aina gani ya sare, lakini na mashono kwa maana ya vipimo kwa wale ambao wanafunzi wetu pale wanaopata mafunzo waje washonewe, alafu tuwape. Na ziko sekta zingine ambazo zinahitaji sare hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanafunzi watakao kuwa wamejifunza hapa wanaweza kwenda kutumika kwa muda mfupi sana katika maeneo yetu, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa. Hata mapambo kama mnavyojua, mara nyingi tunawachukua watu mitaani, na wewe njoo pamba mama fulani, tunakujua kwenye kitchen party unaingia. Sasa hapa ndo penyewe, hakuna cha kitchen party hapa, unasoma unaingia kwenda kupamba kitaalamu. Tunamshukuru mwekezaji aliyeamua mambo kama haya, kwamba katika wilaya ya Magu ninayoiongoza mimi nikiwa mkuu wa wilaya, CMT yote ambayo mkurugenzi wa halmashauri anaiongoza, sisi tumejipanga. Hakuna mkuu wa idara anayekwamisha, kuanzia mkuu wa idara ya ardhi mpaka wa mwisho katika idara zetu na viunga vyake, kwa maana ya vitengo. Tumejipanga na hakuna atakayechelewesha na hayuko anayechelewesha. Kauli mbiu yangu ni kuhakikisha kwamba tunasema na tunatenda sana, kwa maana ya kuleta matokeo makubwa. Ulimwengu wa viwanda, Tanzania ya viwanda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, inawezekana tukaungana pamoja, tukawalika wawekezaji bila kuwawekea urasimu, ili wapate yale ambao wanataka kuwekeza kwetu. Kwa hiyo rai yangu, kama kuna kishoka anayekuja wilaya ya Magu kuja kuwa dalali au kukwamisha maendeleo, hana nafasi.